Wizara ya Ulinzi ya Urusi imethibitisha kuuawa kwa naibu mkuu wa jeshi la wanamaji la Urusi, Meja Jenerali Mikhail Gudkov, katika eneo la mpaka wa Kursk linalopakana na Ukraine. Katika taarifa yake, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa Meja Jenerali Mikhail Gudkov aliyekuwa naibu mkuu wa jeshi la wanamaji aliuawa jana wakati wa mapigano katika moja ya wilaya za mpakani katika mkoa wa Kursk unaopakana na Ukraine. Gudkov ambaye mnamo mwezi Februari alitunukiwa heshima ya juu ya kijeshi katika ikulu ya Kremlin na Rais Vladimir Putin anaripotiwa kuwa miongoni mwa maafisa waliouawa katika shambulio la kombora. Kwa mjibu wa mitandao ya kijeshi ya Telegram inayohusiana na majeshi ya Urusi pamoja na Ukraine, shambulio hilo lilitokea katika kituo cha kamandi cha Urusi na lilitekelezwa kwa kutumia kombora la HIMARS linalotengenezwa Marekani, lakini hakukuwa na uthibitisho huru wa madai haya. Hadi sasa Ukraine haijatoa kauli kuhusu tukio hilo, lakini hapo awali ilikuwa imewashutumu Gudkov na maafisa wenzake kwa madai ya uhalifu wa kivita, madai ambayo yamekuwa yakikanushwa vikali na Urusi. Gavana wa Primorsky Oleg Kozhemyako amesema Gudkov aliuawa akiwa kazini pamoja na maafisa wengine na ametuma risala za rambirambi kwa familia zilizoathirika. Gudkov mwenye umri wa miaka 42 alihudumu jeshini tangu mwaka 2000 na mwaka 2023 alitunukiwa hadhi ya shujaa wa Urusi na rais wa taifa hilo Vladimir Putin. Kifo chake kinamfanya kuwa miongoni mwa maafisa wa ngazi ya juu zaidi wa jeshi la Urusi waliopoteza maisha tangu Urusi ianzishe uvamizi dhidi ya Ukraine mwezi Februari mwaka 2022. Mapigano kati ya nchi hizo mbili yanaendelea kuchukua sura kali huku watu 8 wakiuawa katika mashambulizi ya hivi karibuni kwenye miji ya Poltava na Odessa nchini Ukraine. Wakati huo huo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amefanya ziara ya kushtukiza nchini Denmark ambako amekutana na viongozi wa Umoja wa Ulaya kujadili msaada zaidi kwa Ukraine katika mapambano yake dhidi ya Urusi. Mapema jana, duru mbalimbali za habari ziliripoti kuwa watu wawili walipoteza maisha na wengine 11 wakijeruhiwa kufuatia shambulio la Urusi katikati mwa mji wa Ukraine wa Poltava. Gavana wa eneo hilo Volodymyr Kohut amesema shambulio hilo limesababisha pia uharibifu kwenye miundombinu ya kijeshi na kiraia. Aidha, mashambulizi mengine ya Urusi yalipelekea watu wengine 7 wakiwemo watoto wawili kujeruhiwa katika mkoa wa kusini mwa Ukraine wa Odessa. Wakati hayo yakiarifiwa, shambulio la drone la Ukraine limemuua bibi mmoja mwenye umri wa miaka 60 katika jimbo la Lipetsk, karibu kilomita 400 kusini mashariki mwa mji mkuu wa Moscow. Endelea kuifuatilia BMTV Tanzania.